Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, kama kawaida tumekutana hapa siku nyingine mpya kabisa kupia na update ya town, na mimi niko hapa kukupa story ambazo nimeweza kuzipata kupitia mitandao ya kijamii. Anyway, bila kupoteza wakati, yes, nimeweza kupata taarifa ambayo kiukweli naweza kusema ni taarifa nyeti, lakini pia ni taarifa ambayo ni muhimu sana kwa wanaofuatilia burudani, lakini pia kwa wale mashabiki from 254. Tanashadonna Oketch ameweza kuweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba yeye mwenyewe sasa hivi Tanashadonna Oketch anaelekea kule Ubelgiji, na ameandika hivi kwamba Belgium see you soon, yani Belgium see you soon. Sasa kwa ambavyo jinsi inavyoonekana ni kwamba anataka kuelekea kule Ubelgiji. Sasa swali, je, ataenda mwenyewe au ataenda na NJ Naseeb Junior? Ni kitu ambacho watu wengi wanataka kufahamu kwamba ataelekea kule Ubelgiji mwenyewe au ataenda na Naseeb Junior. Sasa basi, wakati siku za nyuma niliweza kuwekea hapa update kwamba Naseeb Junior anaelekea Ubelgiji, na sababu za kumpeleka huko ni kwamba Diamond ameshindwa kutoa matumizi kwa mtoto, na tunaona jinsi anavyolalamika Tanashadonna Oketch kwamba ninafanya vitu, ninapambana mwenyewe, ninapata hiki ninapata hiki pasipo kupata support yote kutoka kwa Simba. Kwa hiyo sasa hivi ameamua kukusanya kila kilicho chake na kuweza kupanda ndege flight na kuelekea kule Ubelgiji akiwa na mwanae Naseeb Junior. Kwa hiyo inawezekana pia ameonekana kuthibitisha hilo kwamba kumpeleka Naseeb Junior kwa bibi yake Ulaya. Na Naseeb Junior inawezekana hii safari inamuhusu zaidi Naseeb Junior kwa sababu laiti kama angekuwa yuko mwenyewe basi angeendelea tu kukaa pale 254 pasipo kuelekea kule Belgium, lakini yeye amesema kwamba see you soon pale Ubelgiji. Maanake kuna show ambayo itafanyika siku ya Jumamosi, usisahau ya kitu ambayo itakuwa ni Septemba 4 mwaka huu, ambapo itakuwa ni Saturday pale Juba, na ataenda kufanya show kubwa na ya kihistoria, na baada ya hapo kwa siku za hivi karibuni ataelekea kule Ubelgiji. Lakini watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini haya yote yanatokea kwa Tanashadonna Oketch, kwa nini anasema anataka kwenda Ubelgiji, ni kitu gani ambacho kimempeleka kule na mambo kadha wa kadha. Maswali yamekuwa ni mengi sana, hata mimi pia nilikuwa nikijiuliza kwa nini anasema kwamba anataka kuelekea Ubelgiji na kwa nini sasa hivi. Sasa basi, nikukumbushe tu ni kwamba yeye Tanasha anapenda kuishi maisha yake mwenyewe, yani real life, pasipo kumgasi mtu, na hapendi unyonge. Yani kwa ninavyomuona ni kwamba ni mwanamke ambaye hapendi unyonge na anapenda kuishi maisha yake yeye mwenyewe, kwa sababu ukiangalia pale 254 support anayopata kutoka kwa mashabiki ni kubwa sana, na hata tunaona mafanikio anayoyapata kuwekwa katika bango pale Times Square New York City ni kitu ambacho nakusema kwamba ni mafanikio makubwa. Lakini ukiachilia mbali kuwekwa pale katika bango la Times Square, tunaona kuna changamoto ambazo anazipata na anazipitia, ikiwemo changamoto ya akaunti yake ya YouTube kuchukuliwa. Hizo ni changamoto ambazo amekuwa akizipitia, lakini hawezi kuzifanya zote akiwa na NJ karibu, kwa sababu NJ inabidi akae mbali kidogo naye ili aweze kufocus na kazi, kwa sababu kuna mambo ambayo inabidi ayatimize kama mama. Na ukiangalia sasa hivi NJ ashamaliza kunyonya, so ni anaweza kujitegemea kenyewe kakala chakula pasipo kumtegemea mama sana. Kwa hiyo ndio maana inaonekana kabisa kwamba kumshift kutoka Kenya kuelekea Ubelgiji ili kuweza kufocus na kazi. Na inaonekana kuna EP ambayo inakuja, kuna extended playlist ambayo Tanasha ameiandaa na itakuja. Kwa hiyo katika hiyo EP maana yake ni kwamba anataka kufanya program zake katika peaceful mind, au sio, na in peaceful moment ambazo kiukweli zitakuwa hazimpi stress, kwa sababu tunaona aliweza kusema kwamba atafanya kitu chochote kwa ajili ya mwanae. Kwa hiyo haya anayoyafanya ni kwa ajili ya mwanae. Mfano juzi niliweza kukuwekea hapa taarifa, aliandika kwamba yes, aliweza kuandika ujumbe fulani hivi, akaandika kwamba I will do anything for you my son, akamtagi pale Naseeb Junior kwamba ana hustle, anapambana, ana fight kwa ajili ya kuweza kufanikisha ndoto zake mwenyewe. Na katika ndoto siku zote jamani, unatakiwa na malengo. Kwa hiyo malengo yake kwanza ni kuhakikisha kabisa kwamba anampeleka sehemu salama ambayo haina tatizo lolote, anampeleka NJ katika sehemu nzuri ambayo haina matatizo yoyote, na anaamini kabisa ni sehemu salama kwa mwanae kuweza kuseto na kuweza kuendelea, kama ni shule, kama ni nini. Lakini inawezekana kabisa pengine labda kuna maisha ambayo anataka kumtengenezea mwanae, kwa sababu kule Ubelgiji ni kwao pia. Inawezekana Naseeb Junior kwa umri alionao Naseeb Junior kidogo inabidi aende shule kidogo ya aweze kuanza shule na kuendelea mambo mengine. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba kumtengenezea future mwanae, kumtengenezea maisha ya baadaye na kuweza kumpeleka sehemu ambayo anaweza kupata elimu ambayo ni bora zaidi hata pale kuliko 254. Kwa hiyo kuweza kusema kwamba atafanya chochote kwa ajili ya mwanae ni kwamba anamaanisha kabisa kwamba atafanya kitu chochote, kama ni mziki, kama ni kuigiza, chochote atakachokifanya ni kwa ajili ya mwanae, kwa sababu katika kauli ukiangalia vizuri ni kwamba hategemei kabisa na ashafuta kabisa biashara ya Simba. Diamondplatnumz hapa yuko kando kabisa, na tunaona hata timu zani nao pia wanatamani kuona picha mpya za Naseeb Junior. Wanataka kuona picha mpya za Naseeb Junior zikiroll katika page za Instagram, lakini kwa bahati nzuri naweza kusema ni kwamba picha hizo hazipo. Yani picha zote ni za zamani na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuvujisha picha ya NJ. Kwa hiyo tunaona ni kwamba anamlinda mwanae na mitandao ya kijamii na pia ameamua kumficha kidogo. Kwa hiyo kwa hili linalotokea sasa hivi ni kwamba ameamua kupanda naye flight, na tunakumbuka tu kwamba tarehe 4 pale Juba atakuwa na show kali sana South Sudan katika hoteli ya Palm African Hotel, Palm Africa Hotel Juba, na itakuwa ni Jumamosi. Kwa hiyo nadhani baada ya hiyo Jumamosi kuweza kufanya show yake nzuri sana katika nchi ya South Sudan, ataweza kupanda flight na kuelekea kule Belgium na mwanae Naseeb Junior, kwa sababu haiwezi ku make sense aweze kwenda mwenyewe, lazima ataenda na mtoto. Kwa hiyo pia tunaona hata team Zari nao pia naona sasa hivi wameamua kupunguza kidogo posti katika mitandao ya kijamii. Sasa sijajua ni kwa sababu gani, kwa sababu walikuwa wanamzungumzia sana Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo yeye ameweza kutoa taarifa Tanasha kwamba Belgium see you soon, na tunaona kabisa kuna mashabiki wanasema kwamba can't wait to see you Tanasha, kwa kuna mashabiki zake nao pia wako kule Ubelgiji. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.